Mheshimiwa Ahmed Salim.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Kwanza kabisa naunga hoja mkono hoja hii, wizara yetu ya uchukuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesikiliza michango mingi sana waheshimiwa wabunge, na michango hii ni mizuri sana, na moja katika mambo ambayo ni muhimu sana huko tunakokwenda ni swala zima la barabara zetu. Na mimi ni shauri tu, Mheshimiwa Waziri, katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, barabara ambazo ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 mpaka 25, hizo nadhani zipewe kipaumbele namba moja. Barabara ambazo ziliahidiwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli hayati, na zenyewe ziwe katika vipaumbele vyako. Kwa mfano, katika jimbo la Solwa kuna barabara inayotoka Manawa Misasi inakuja Solwa, inaenda Mwakitolyo, inakwenda mpaka Kahama. Ni barabara iliyofanyiwa upembuzi yakinifu mwaka 2010 na barabara ambayo ilikuwa ndani ya mpango wa Millennium Challenge Funds. Barabara hii baada ya zile fedha kuondoka imesahaulika mpaka leo. Umuhimu wa barabara hii, inaunganisha jimbo la Mwanza mjini, inaunganisha jimbo la Misungwi, inaunganisha jimbo la Solwa, inaunganisha jimbo la Msalala kwa maana ya jimbo la Kahama. Majimbo matano au majimbo sita yanaunganisha barabara moja hii. Umuhimu wake sasa, wafanyabiashara wa Rwanda, wa Burundi na nchi zote kwa maana hizi jirani huwa zinakuja mpaka Solwa, zinakuja mpaka ile Bukande kwa ajili ya biashara ya mazao. Barabara nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni hii barabara ya Solwa kuja Old Shinyanga, na yenyewe imo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye urefu wa kilomita 60. Mheshimiwa Waziri, mimi niko kwenye kamati ya miundombinu, nadhani nikueleze jambo, zingatia tu, tuko pamoja sana katika utekelezaji wako. Lakini nishukuru sana kwa airport. Nimeona kwenye hotuba yako airport ya Shinyanga Ibadakuli umeweka 3.6 billion kwa mwaka huu. Airport ya Shinyanga sasa inakwenda kujengwa baada ya kuishughulikia au kuilalamikia kwa muda mrefu. Naishukuru sana serikali kwa kutusikiliza awamu hii. Sasa hivi wananchi wa Shinyanga watakuwa hawaendi tena Mwanza. Baada ya kukamilika airport hii tutakuwa tunapandia hapo hapo Shinyanga. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee swala zima la bandari. Bandari yetu ya Tanzania. Bandari ya Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania hii kuna bandari 89. Lakini bandari 66 ziko kwa mujibu wa sheria namba 17 2004 na zinasimamiwa na wizara moja kwa moja. Kati ya bandari hizi, bandari 12 ziko kwenye bahari ya Hindi, bandari 24 ziwa Victoria, bandari 19 ziwa Tanganyika, bandari 11 ziwa Nyasa na bandari ndogo ndogo hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, bandari ni kitu kikubwa sana. Bandari ya Tanzania, bandari ya Dar es Salaam inachangia kwenye pato la taifa zaidi ya asilimia 30. Ukichukua tani milioni 9 alizosema Mheshimiwa Waziri, ukatoa mizigo ya transit, ukaacha mizigo ya ndani, kwa maana kodi ya bidhaa ni zaidi ya kontena 140,000 mpaka kontena 160,000, ni 2.5 trillion to 3 trillion per year. Bandari peke yake inaisaidia TRA kukusanya mapato ya nchi. Kwa bandari sio jambo la mzaha mzaha hivi, ni jambo kubwa, lakini ipo kama idara ndani ya Wizara ya Uchukuzi. Ukichukua Mheshimiwa Naibu Spika, bandari ya Durban wanahudumia tani milioni 31. Ukichukua bandari ya Beira wanahudumia tani milioni 7 na target yao kwenda tani milioni 11 kwa mwaka. Ukichukua bandari ya Mombasa wanahudumia tani milioni 12 kwa mwaka. Hizi bandari ni washindani wakubwa sana wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Nakumbuka wakati ule tuliongea sana hapa, ilikuwa kuna tatizo kubwa sana, tuliingiza sheria ya kuchaji VAT on auxiliary goods kwa maana ya transit, ikatusababishia matatizo makubwa mno, nchi jirani wote wakaondoka kaenda kutumia bandari ya Mombasa. Lakini tulipoongea hapa, serikali yetu ilikuwa sikivu ikaondoa, na sasa hivi watu wamerudi, wateja kutoka Rwanda wamerudi, wateja kutoka Zaire wamerudi. Hoja yangu Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kumalizia.
Naiomba sana serikali na Mheshimiwa Rais John, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu afikirie bandari iwe wizara kamili ili tuweze kutoka kwenye milioni 9 twende kwenye milioni 12, 15 mpaka 20 ili iweze kuchangia kwenye asilimia zaidi ya 50 ya pato la taifa. Bandari sio jambo dogo, ni jambo. Singapore, Mheshimiwa Naibu Spika, Singapore asilimia 80 ya mapato yao yanatoka kwenye bandari. Singapore asilimia 80 ya mambo yao yote yanatoka kwenye bandari ya Singapore.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakushukuru kwanza, umeniongezea dakika moja tena, ungenipa dakika 2 ningekushukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa.